Vitu zote zinaongea na nasikia na sijajua.
Sasa niliambia mama.
Mm.
Niliongea na mama hata ni yeye nilikuwa natarajia akuje. Sasa sijui imekuwa aje.
Mama akakwambiaje?
Mama tulikuwa tumeongea ile ya last time, ile yenye nilikuwa nimekosana na Riaga mara ya kwanza.
Mhm.
Sasa ya pili nilimwambia akaniambia yeye amechoka na hizi vitu, ni wewe atakutuma ukuje.
Na sasa wapi huyo Fei?
Huyo ako huko ndani nasikia akisema anaoga. Sasa sijui anaoga avae nini, yeye hana nguo huku na huku ni kwangu, amekatalia huku. Mi nimejaribu kumfukuza, bwanangu amejaribu, tumeshindwa, anakataa kabisa. Sasa sijui tutamfanyia nini.
Sasa anakataa, hajakuambia kwa chochote, mbona anakataa?
Si anasema anakataa juu sijui ako na mimba ya bwanangu na bwanangu akiulizwa anasema ni uongo.
Mm. Eh.
Sasa sijui mi tutamtoa aje, sijui tutafanya nini atoke juu mi nimetry kumtoa imeshindikana.
Mm.
Sasa sijui mi nitafanya aje atoke kwangu.
Acha
Nini endelea Doreen, baba anafanya nini hapa?
Mbona umevaa nguo zangu?
Si niliwaambia mwende mnitafutie nguo mkakataa kunitafutia. Baba anafanya nini hapa?
Babs, unaona msichana wako?
We Doreen, wewe ni msalimu sana. Tumekufundisha wewe adabu. Ukipata watu kwa nyumba lazima usalimu ndio ujue sababu ni nini baba yako amekuleta hapa. Mbona kelele?
Mi sina kelele.
Mm.
Doreen, mbona umeleta baba hapa surely? Hmm? Uliniambia Fei, hii story haifiki kwa wazazi. Ulisema tu utaambia mama na nikakwambia usiambie mama. Baba anafanya nini hapa?
Si umekatalia kwangu? Si labda anakuja ndo akutoe uende na yeye nyumbani.
Mi hata mlete GSU, mi hakuna place naenda.
Labda ujue place unamtoa.
He, hakuna pali naenda.
Si unasikia vile anaongea?
Sasa Fei, mtoto yangu, mbona unakataa kwa mwenzako?
Ba, sasa nitaenda wapi na niko na mimba ya Riaga? Niende niekelee kijana nyati niko na mimba yake na sina mimba yake. Mi sitaki. Nakaa hapa, nakaa hapa. Hakuna place naenda. Kama kuna mtu anataka kutoka naona ni kama namsinya, ni kama namuudhi, atoke. But mi siendi hivyo tu.
Uko na mimba ya Riaga?
Mhm.
Umejuaje uko na mimba ya Riaga?
Kwa sababu nikicalculate masiku zangu zinafika hiyo siku yenye nilienda kwake nikiwa Nairobi 2 months ago and some days.
Vile ulienda kwake ulipata Doreen ako kwa nyumba?
Hiyo time alikuwa amegombana na Doreen. Doreen akatoka kwa hiyo nyumba, alikuwa anaishi kwa nyumba ingine.
Sasa ulienda huko kama bibi yake ama uliendaje?
Nilienda ka shemeji yake na nikaenda tukajaribu kuongea. Kumbe yeye sijui alinipea nini. Mi kenye ilifanyika sikumbuki venye ilienda, lakini nakumbuka nikirudi kwa nyumba singetaka kumwambia.
Mm.
So hiyo kitu alifind out venye sikuwa nataka like ajue venye alifind out. Alifind out vibaya sana. Sasa mimi after all alijua. Mi nikasema narudi shule, nikamwomba msamaha nikarudi shule. Narudi shule napata niko na mimba. Nikae huko na niko na mimba ya bwanake. Siri nikuja kae akijua niko na mimba ya bwanake.
Doreen, ulijuaje huyo ako na mimba?
Si ni amekuja akaniambia ako na mimba, mi sijui ako na mimba, sijui hana.
Alikuambia?
Akakuja akaniambia ako na mimba na mimba ni ya bwanangu. Sasa sijui ni aje imekuwa ni ya bwanangu.
Na wakati ulitoka kwa nyumba yako mwanangu, ulikuwa umeenda wapi?
Si hata mimi nilikuwa nimeongea na mum, tulikuwa tumetatua, nilikuwa nimekosana na Riaga mwenyewe, so nikaamua acha nitoke kidogo. Na nilikuwa nimeambia mum nimetoka. Sasa sijui alikutana na huyu wapi, akaenda hadi kwake, wakaenda kukaa huko, sijui mimi.
Sasa wewe Fei, ulitembelea shemeji yako ama ulienda huko kama bibi yake?
Nilienda kama shemeji yake. Hadi tuliamua tunaenda kuongelea story ya huyu. Haikuwa sijui ati mavitu zingine zifanyike. Mi sijui venye kulienda, vitu zilifanyika, lakini sasa leo imefika. Na venye tu limuita mnaongea, shida ni yenyu, muongee tu kivyenyu, lakini mi sitoki hapa. Nimesikia niko na kichwa ngumu, ni sawa, siendi, mi niko tu hapa. Manguo zako na za bwanako ndo nitakuwa na change. Mlikataa kuninunulia manguo, mnataka nifanye? Na lazima nioge.
Hapana.
Ah ah.
Mambo ni kuzungumuza.
Hapana.
Unajua huyu alikuwa bwana ya huyu. Makosa inakuanga kwa nyumba.
Ukitembelea shemeji yako lazima ukuwe na adabu. Hiyo chenye ulitendeka kwanza ni mbaya. Hapo pia ulifanya vibaya. Si kweli mwanangu?
Mi sikufanya makosa. Hapo hakuna makosa yenye nilifanya. Kwanza time yenye nilikuja huku ni mum ndo alinituma. Kwa nini huyu haendi home? Nikakuja. Kwanza mi sikuwa nataka kukuja, nilitolewa shule. Niende niangalie sister yangu mkubwa mbona amekatalia Nairobi. Alafu nikishakuja huku napata sijui vitu zimeenda shagala bagala yeye na bwanake. Nikajaribu kwenda kutatua hizo vitu, hata sijui, ilikuwa tu shetani, ilikuwa tu shetani. I really regret. Hata ningejua singewahi enda.
Na vile ulifika kwa nyumba hii, ulipata Doreen ako ama yuko?
Hapa.
Eh.
Hapa nilimpata hapa. Hawakuwa wanaishi hapa hiyo time.
Mm.
Walikuwa wanaishi sijui wapi. Mi sijui Nairobi vizuri.
Sasa alitoka hapa kama wewe uko. Uko hapa. Alitoka kwa hii nyumba kama uko na kama uko hapa.
Hiyo siku nikitoka kwa nyumba tukienda kukutana na Riaga, hakuwa, alikuwa ameenda kazi. Nikaenda huko. Hata nikirudi hata angeweza realize sistake mdogo hakuwa. Hata hakuwa anajua nasikia uchungu, hakuwa anajua kulikuwa na shida. Yes, kazi yake ni kukasirika na ukimwambia hivi kitu kidogo amelupuka, ameitengeneza imekuwa issue kubwa. Nilikuja hadi kumwambia hiyo story yangu ya mimba akakasirika. Alafu venye anakuanga tu kitu kidogo hivi mkianza kuongea lazima script, lazima iandikwe, lazima ona, lazima ikuwe recorded.
Doreen.
Mi shida ni yenyu venye mlipatana, venye mliongea, mi sitaki kujua.
Doreen, pia wewe uko na makosa. Mambo yote nilikuwa nakuambia, chochote ikitendeka lazima utembee nyumbani uniambie. Hizi vitu zinatendeka na sipati ripoti. Sasa wewe pia hapo uko na makosa.
Sasa si mara ya kwanza niliambia mama, hadi mama alisafiri akakuja huku. Sasa ya pili si nilikuwa nataka kupigia mama kutoka time Fei alikuja, nikapigia mama nikampata kwa mteja. Jana pia nilimpigia nikapata kwa mteja, nikasema sababu napigia mama kwa mteja, acha nikupigie. Ndo kashika simu, tukaongea na mama, yeye akaniambia amechoka na hizi vitu, ni wewe utakuja. Sasa ni hivyo, ilikuwa hivyo. Mara ya kwanza si niliambia mama. Na akakuja tukatatua yenye tulitatua ikaisha. Sasa ya pili si ni hii nimewaambia mkuje.
Sasa Fei, wewe una hii maisha hii ya mbele mnaweza ishi pamoja?
Na nani? Na nani kwanza?
Wasichana wawili kwa mume mmoja.
Ah, mi sijui. Mi niko tu hapa hadi mtoto kwanza. Kwanza bwanake amesema atakuja kwa mtoto ni wake. Ni sawa, but mi sitoki hapa, tutangoja mtoto azaliwe apimwe. Lakini hadi hiyo siku ifike, mi sitoki hapa. Hivyo tu.
Ah, mama ni kuzungumuza. Tuelewane. Juu
Muongeleshe. Yeye ndo anataka niende, sijui anataka niende wapi.
saa hizi maisha ni ngumu.
Sasa wewe dad unadhani tunaweza kaa wasichana wawili nyumba moja?
Sasa sijui huyo bwana yenu ana mapato gani, na sijui anafikiriaje.
Sasa hata akuwe na mapato, hata akuwe na mapato, hata.
Mpaka tumuone, tuzungumuze, tuone namna gani. Sasa wewe pia ulifanya vibaya kutoka kwa nyumba. Unajua mama yako inakuanga na mastori mingi, hawezi kuniambia mambo kama inaenda hivi hivi. Sasa ikishaharibika ndio mnaniambia. Mbona? Mbona uanze mimi na mapema nione vile naweza fanya?
Sasa si nilimwambia akuje akwambie, sasa sijui
Unaona? Si wewe umejua nyumbani? Mbona hukutoka tu wewe mwenyewe ukuje uniambie iko hivi na hivi? Nione vile ninatatua.
nini yenye iko sahihi, hizo vitu zishafanyika. So chenye iko ni ubebe msichana muende nyumbani. Juu hatuwezi ishi hapa wawili.
Na mimi labda bebe msichana mwingine lakini si mimi. Mi hakuna pali penye naenda.
Hapana msichana wangu.
Hapana, mi hakuna pali penye naenda. Naongea tu hivi polepole kwa sababu we ni babangu.
Kama mimi ni baba yako umejua hivyo, lazima uniheshimu.
Hapana.
Usikie mimi,
Mi si ati sikuheshimu.
usipokosa kunisikia basi usiniheshimu. Sasa maisha ni ngumu. Tuelewane tu, mmoja awachie mwingine. Huyu ni bwana ya huyu.
Aniachie.
Wewe ulikujia kwa mwenzako.
Aniachie basi. Mi hakuna pali penye naenda. Hata uende uite
Na hata wewe ulifanya vibaya kutoka kwa nyumba yako ukaacha bwana free.
Si Hiyo time tulikuwa tumekosana na hata kama nilifanya makosa, yeye kama dadangu angeenda kwa bwanangu. Juu anajua huyo ni bwana sistake. Sasa pia yeye hapo pia alifanya makosa.
Aya, sasa unataka nifanyaje? Ni park nyumbani gani?
Si uende nyumbani.
Ni park niende, si ndio?
Unapack nini na hakuna kitu ulikuja nayo?
Ah, hata vitu zenye nilikuwa na manguo zangu bado ni manguo zangu. Nichukue vitu zangu niende, na mimba ya bwanako. Naenda nao wapi?
Wewe uende ukae nyumbani mpaka tujue mimba kweli ni yake ama si yake.
Hapana, acha tungoje tu hapa mpaka mjue mimba ni yake ama si yake. Mi na mi siendi.
Haiko vile tunaweza fanya, tunaweza enda kufanyiwa kupimwa, tuone mimba ni yake ama si.
Tulishapima kama niko na mimba ama sina, lakini kujua kama ni yake ama si yake hadi mtoto azaliwe.
Sasa siwezi kaa hapa kwangu mpaka mtoto azaliwe. Ni wewe dad ujue vile utambeba muende nyumbani.
Sibebwi, siendi nyumbani. Eh, hivyo tu.
Huyu ni msichana wako na msichana wako hawezi kushinda kumtoa.
Sasa tutafanya hivi. Wewe ulifanya makosa, ule pia ako na makosa. Sasa tumekubaliana nyinyi wote mna makosa. Sasa wewe mwanangu, tutaenda tu nyumbani tu, ukishazaa tutapata laini vile tunakaa, uachie mwenzako nyumba yake.
Baba, si ulikuja peke yako? Uende tu peke yako. Mi sikukuleta. Kwanza ulifikaje hapa? Hiyo story ulifikaje hapa? Sasa venye tu ulikuja peke yako pia wewe tu uende peke yako. Mi siendi. Siendi.
Unajua mkaa wawili hivi, sasa nyinyi ndio mnaharibu boma yangu. Sasa boma yangu inaenda kombo kombo. Nikiangukia huyu ni kelele, nikienda huku ni kelele. Sasa nitakuwaje kwa boma? Nitakuwa tu mtu wa mdomo mdomo kila saa.
Mi sitaki story mingi.
Na siku hizi nyinyi mmekuwa watu wazima. Tafadhali wachia mwenzake nyumba yake. Niende nyumbani,
Mi am sure mama angekuwa hapa angekuwa side yangu. Mnataka niende wapi? Na niko na mimba ya Riaga. Hivyo ndio venye niende mpatie si, in fact najua kenye unataka nitoe hiyo mimba. Ikuwe like sina mimba. Sitoi. Na kama ni kumzaa nitamzaa na ni wa Riaga.
hakuna
Huyu mtoto atakaa tu hapa. Ulisema unataka kuhama ili uhame. Mi hakuna place naenda. Mama angekuwa hapa angekuwa side yangu.
mama yako mmelewa. Hii mambo yote imetendeka muda mrefu. Saa hizi ni kama na sijapata mambo yote sababu mama yako akipata akisikia neno aniambii. Sasa ikishaharibika kabisa, ni sasa ananituma hapa hivi.
Juu anajua Doreen ndo mwenye makosa, si mimi.
Nyinyi wote mmefanya makosa.
Mama angekuwa anajua ni mimi angenikujia. Angekuja, mbona hakukuja? Juu anajua nimechoka na stori zako.
Ah, alikosa kuja juu anajua drama na hataki drama, amechoka na drama.
Achana mimi, achana mimi. Uita babu mwongeleshe, ongelesha baba, mimi usiniongeleshe. Jana si ulinipiga hapa kidogo niue. Jana si ulinipiga hapa kidogo niue. Mi hakuna place naenda. After kunipiga bado niende? Hapana, mi hakuna place naenda.
Sasa ona hiyo maisha, maisha ya kupigana itakuwa mpaka lini?
Ah. Yeye ndo ako na nguvu. Ako na nguvu. Mi kwa nini nikikaa hapa nakula nini yenye haijai kulwa? Tangu Yesu aende arudi.
Shida si kukula ama nini.
Shida ni nini?
Shida ni hatuwezi kaa wanawake wawili kwa nyumba moja.
Na nyinyi ni
Tulikuwa tunakaa wanawake watatu kwa nyumba moja. Mimi, wewe, mama. Tulikuwa wanawake watatu. Kwa nini sahii hapa?
Hapa ni kwangu na mimi na bwanangu. Na wewe huwezi kaa hapa eti mimi bwanangu na wewe eti tuolewe wasichana wawili na sisi ni sisters.
Sijasema naoleka.
Na unakaa hapa kama nani?
Nimesema naoleka. Kama mwenye ako na mimba ya bwanako. Hivyo tu.
Na si uende ukakae nyumbani.
Siendi. Siendi.
Wewe dad, jua vile utabebana na msichana wako mpeleke nyumbani.
mama, kitu tufanye, makosa huwa inapatikana. Na makosa ikipatikana watu kuongea na kurekebisha, na maisha inaendelea. Makosa ishapata Doreen. Amekubali makosa yake. Ama Doreen au kufanya makosa? Si ni makosa kutoroka kwa nyumba na hujaniambia ati mama yako. Sasa hii imeumana, sasa ndio unanikujia. Sio ni makosa?
Mm.
Sasa amekubali. Pia wewe kubali tu tuende nyumbani. Yenye itabaki tutatengeneza tu.
Mm-mm. Mm-mm.
Mkiishi wawili na kupigana, siku moja mtauana.
Sina nguvu. Kama kuna mtu mwenye anaweza niua ni yeye. Mi sina nguvu ya kumuua. Kwanza yeye ni mkubwa wangu. Jana wewe ndio jana poli sema ati wewe si sister yangu. Hata sijui tunasema nini.
Mjui msichana wako hata jana alikuwa amechukua kisu anataka kunidunga. Unasikia akiongea hapa.
Nilikuwa nataka kudunga.
Sasa ona hizo maisha. Sasa bahati mbaya udunge. Ukishashika hiyo utadunga. Ilikuwa tu bahati hukudunga, lakini ukishashika siku moja utadunga.
Ni kwa sababu alikuwa ananipiga. Wanaume wawili, mwanamke mmoja. Hata hizi kwa side yangu yeye ni sister yangu. Wanaume wawili. Wawili. He. Hata mfikiri. Sasa ingekuwa wewe ungefanya nini? Ungesema, oh niko na mimba, acha nirudi kwetu, nikae kwetu.
Mm.
Ingekuwa wewe ungefanya hivyo. But sasa mimi si wewe. Mimi si mtu wa kuhepa shida. Lazima nikuwe hapo na niseme ni hivi na hivi na hivi. You fight the battle face to face. And hey, mi hakuna place naenda. Kwa unataka kuniua, jana ulishasema utaniwekea hata sumu kwa chakula. Basi, sitaki kujua. Acha tu nikufie hapa.
Sasa nasikia anasema ni shida. Wewe Doreen, ulitoka sababu ya shida ama ulitoroka ya kwa nini?
Si nilitoka juu hatukuwa tunaelewana hiyo time, ndo maana nilitoka. Na tukatatua shida zetu, shida zetu zikaisha. Mi nikarudi kwangu.
Si hata saa hii hamuelewani, mbona hujatoka? Unaona unapambana na hiyo shida. Hata pia mimi najaribu kupambana na hii shida hadi nijifungue. Hadi nizae. Hivyo tu.
Dad, mi nimekuita hapa utoe huyu msichana.
Na mimi siendi pale. Leo siendi place.
Ni msichana wako.
Sasa
Sina nguvu.
Sasa jua tu vile utadili na msichana wako, umtoe muende nyumbani mkaongelee vitu zenyu huko nyumbani. Mi kama ni nyumbani nitawafuata nyumbani, lakini si tuongelee hapa kwangu.
Mi natoka hapa siku yenye Riaga atasema hapana, mtoto si wangu. Na tumeshajua mtoto si wake. Kila mtu ashajua mtoto si wake. Until then, I'm here to stay.
umeshajua mtoto sio Riaga.
Tukishajua mtoto si wa Riaga, ndio nitatoka hapa. Lakini saa hii mi najua ni wake. Na mi sitaenda huko nje kuteseka na babake ako huku. Hapana.
Sijasema ukienda nje utateseka. Tunaenda na wewe kama mtoto wangu. Kwani nyumbani ulikuwa unateseka? Si ulitembelea tu dada yako ukuje usikie ni nini endelea. Sasa mbona unakwamilia?
Sijakuamilia. Naweza achilia anytime.
Ulitembelea tu. Na wewe ukifika hapo unageuka nyumba ya mwenzako, umegeuka bibi.
Mi sitaki kuwa bibi ya mtu. Hiyo ni kitu hamuelewi.
Na hii mimba imetokeaje?
Mi sitaki kuwa bibi ya mtu.
Na hii mimba imepatikana aje? Na mbona umekwama hapa? Kama wewe sio bibi ya mtu, nyumba sio yako, Riaga sio bwana yako, mbona umekwama hapa?
Kwa sababu mimba yenye niko nayo ni ya bwanake. Na najua nikitoka hapa, hiyo ni excuse. Hata nje mlango sikanyagi. Hivyo venye nimeenda, wanaweza hata funga hii, wabadilishe locks. Siendi. Hivyo tu. Hiyo ni excuse tu niende. Siendi. Hata maybe nikishaenda hivyo atahama. Abadilishe line venye alikuwa amebadilisha. Mi siendi. Shida ni yake. Akiona namsumbua ni sawa. Venye tu tumekuwa tukinyamaza kwa hii nyumba, acha tunyamaze hivyo. Ulishasema umenidisown. I'm no longer your sister.
Na sasa huyo Riaga ameenda wapi?
Riaga alienda kazi. Tunamngoja tena 5 arudi.
Hata leo narudi mapema.
Ni Mungu.
Sasa hata Riaga si mimi sijaikuita hapa eti dad tujue mambo ya Riaga ama nini. Mimi nimekuita unisaidie kutoa huyu msichana. Juu huyu msichana wako, mwambie muende nyumbani. Mimi nitakuja nyumbani tuongelee hizo vitu nyumbani, lakini si hapa. Mimi nataka tu umbebe umpeleke nyumbani.
Jana si mlikuwa wanaume wawili msichana mmoja. Unatoa babangu kambani akuje huku ati sijui.
Si uniheshimu tu, uniheshimu tu kama baba yako, tuende nyumbani. Yenye itabaki tutatengeneza nyumbani. Si ni mzuri tu.
Unamwona hapo ameshikilia hivi mikono. Hizo mikono alikuwa ananichapa jana nayo na mishipi. Hivi.
Wewe mbona usemi ulikuwa unanidunga na kisu?
Hey. Sikukudunga. Nilikuwa nataka. Wewe ulinichapa. Sasa tulikuwa nataka kunichapa. Kuna difference. Wanaume wawili wenye wako na nguvu, hey.
Walikuwa wanaume gani hao?
Riaga na boyfriend yangu but tuliachana. Juu mimi sikuwa nataka nimpatie stress na mtoto mwenye si wake.
Nikaona tu tuachane vizuri. Wanaume wawili msichana mmoja wananigonga. Jamani mnataka kuniua? Alafu leo sasa
Si ndio nakuambia fanya fair tuende nyumbani, utauawa hapo bure.
acha waniue basi. Ingekuwa kuuliwa wangeshaniua. Na ngoja hizo chakula zao za sumu zenye walikuwa wanasema jana ati wanataka kuniwekea chakula. Mimi sitaki kujua. I'll die here. Basi. Acheni nitoke tu hapa nikiwa maiti. Leo naongea vizuri sana.
Doreen, sasa hii mambo yote wewe ndio umeleta.
Sasa nimeleta na
Kutoka kwa nyumba yako unatembea tu nje, mimi sijui, mara mama yako. Sasa ona chenye natendeka. Umekuwa
sasa huyu si ni dadangu, hata ningekuwa nilitembea nje, ningekuwa sikuwa kwa nyumba. Huyu ni dadangu, angefanya vile alifanya.
Sikuwa najua kenye ilifanyika. Hadi nikakwambia. Nilijaribu kuambia.
au kujuaje?
Mi nilijua until the next day. Ndio nilikumbuka vitu zetu tulikuwa tunafanya hiyo usiku. Na nilirudi home kama siko poa na sistangu hawezi gundua. Sistangu hawezi gundua, sistangu. Alafu ana expect mtu wa nje akuwa anajua Fei yuko poa. Mwende hapana. Hiyo ni uongo. Alafu sasa hivi unasema hapa sijui Fei ni mbaya. Acheni tu nikuwe mbaya. Lakini hakuna venye mtateseka na babake ako hapa.
Tukubali tu wewe pia ni mbaya.
Ni sawa, mimi ni mbaya.
Wewe ni mbaya sababu umetembelea shemeji yako ukageuka nyumba sasa ni yako.
Mimi ni mbaya kabisa. Ni sawa, mimi ni mbaya. Lakini
Sasa mwenye nyumba amerudi.
siendi pahali. Hivyo tu. Semeni tu Fei ni kichwa ngumu, Fei asikii, sitaki kujua. Saizi sina kitu yote ya kulose. Kenye nilikuwa naogopa kulose ni huyu. Na already alishanigeuka. Umejua, ungekuwa mtu mwenye anafikiria ni venye ufikiri. Ungeniambia Fei, kama hii mimba ni ya Riaga. At first, in fact, ulinishuku. Ulinishuku. Siku nilikuwa nalia nikisema ati Riaga aliniforce. Ulikuwa unasema nini? Oh, nilikuwa nataka, oh, ni sawa. Ulinishuku time ya kwanza nikikwambia. Na una record watu waone venye mimi ni mjinga.
Muachane kelele.
Mimi sitaki kujua, but mimi hakuna place naenda.
Achani kelele.
Hakuna place naenda.
Sasa wacha Riaga akirudi tuone kama anaweza rentia wewe nyumba, lakini hapa naye uishi. Kama huwezi enda nyumbani, hapa naye uishi, hapa ni nyumba ya mwenzako.
Hata nirentiwe nini?
Alitoroka kidogo amerudi. Najua maisha pia ni ngumu. Iko kelele ndani, iko mambo mingi ndani ya maisha. Sasa inaweza shinda hii kidogo, anatoka anaenda pumzika kidogo na narudi. Hakutoroka ati ameenda kabisa.
Basi pia mimi napumzika kidogo.
Wanawake huwa wanatoroka na wanarudi. Si ati akitoroka sister yake ana overtake.
I did not overtake.
Hapo ndio ulifanya vibaya. Uli overtake.
Ningekuwa nime overtake ningeingia kwa hii nyumba nitupe manguo zake nje, niseme niko, but sina hiyo nguvu, ni sister yangu mkubwa.
Umeshakuwa na hiyo nguvu, mbona umelala kwa kitanda yake?
Mimi sijalala kwa kitanda yake.
Na mimba ilitokea wapi?
Aliniambia
Ungekaa kwa kiti ati nini?
nililala kwa kiti kwanza, hajanikubali hadi niende huko. Na mimi sijaenda huko. Hizo vitu zikifanyika ilipata kama wameachana, mwingine sijui anaishi wapi, mwingine anaishi wapi. Lakini saa hizi niko hapa, nilikuja kumwongelesha ka sister yangu kubwa, tuone venye tutafanya. Yeye naye akanigeuka, sijui ati yo makosa ni yangu, sijui ati yo niko na wanaume wengi. Jamani, angekuwa amesha ni mimi sina nguvu leo.
Na wewe ulitoka hapa Doreen, au kuja nyumbani. Wewe ulikuwa wapi?
Si nilijirendia nyumba, si hata mama alikuwa amekuja kwangu.
Ulijirendia tu nyumba. Na pesa gani?
Si nilikuwa na pesa.
Sasa unajua hiyo pesa ungepanda nayo na gari ukuje nyumbani tuzungumze hii mambo. Nalia.
Si tuliita mama na tukaita mama huyo Riaga, tukazungumza, tukaongea, tukatatua mama hizo vitu.
Ebu sasa jisikie, jisikie. Ebu jisikie. Wazazi ndo wanatoka Ukambani wanakuja, wewe huwezi enda. Na wewe ndo msichana mkubwa. Na unataka vitu
Sasa kama uliwaita hao mbona hukusucceed hii mambo? Bado bwana bado.
Si tulitatua hizo mambo, tulitatua hizo mambo za nyuma, tukatatua, tukamaliza. Hadi nikarudiana na Riaga, tukaanza kuishi vizuri. Sasa tulikuwa tunaendelea na maisha yetu vizuri, huyu ndo ametokea ameanza kutuharibia mambo. Si tulikuwa tunaendelea tu vizuri, hatukuwa na shida yoyote. Tulikuwa tu tunaishi vizuri.
Tunaendelea tu vizuri. Sasa huyu ndo amekuja kutuharibia.
Sasa huyu Fei vile alikuja hapa, alikuja akakuambiaje vile aliingia siku yenye aliingia ya kwanza?
Alikuja akasema ako na mimba ya Riaga, anangoja Riaga akuje amwambie ako na mimba yake. Riaga akuja akamwambia ako na mimba yake, tukamwambia atoke, hataki kutoka, amekwamilia hapa, anasema atoki, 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 amekwamilia tu.
Kwa sababu nyi wote mnanishuku ati sina mimba. Mwingine naye anasema sijui ati yo niko na mimba lakini si ya Riaga. Alafu hiyo mnajaribu kuniambia. Yaani
Sasa Riaga vile aliambia Riaga ati yako na mimba yake. Riaga alichukua action gani?
Nilisema mimba si yake, na kama mimba ni yake, yeye atamrentia nyumba aende akae huko nje. Akishazaa mtoto tufanye DNA, akijua mtoto ni wake yeye atajumuika na majukumu, akatae majukumu. Akishajua mtoto ni wake atamprovidea kila kitu yenye mtoto anataka, hajakataa. But sasa huyu akiambiwa arentiwe nyumba anakataa, anasema sasa mimi nitoke niende nirentiwe nyumba yeye akae hapa.
Sasa Fei, unaona huyo Riaga pesa sio mbaya. Amekubali yote. Kurentiwa nyumba,
amekubali juu anajua mtoto ni wake, anajua. Si ati anajifanya, anajua. Anajua vizuri sana. No wonder. Lakini sasa umejua hataki tu like Doreen, sijui Doreen nini. Doreen angeniambia na kuelewa na nakumbuka hiyo time hizo vitu zilifanyika. Sasa tuende home tu, si ati u. Yeye anaitanga wazazi wakuje huko. Mbona yeye asiende Ukambani?
Okay, basi tuendeni sisi wote Ukambani.
Saa hizi ndo umeona tuende. Saa hizi. Hujakuwa home for how long? Saa hizi ndo unaona
Si Disemba nilienda home. Disemba sikukuja home. Si nilikuja nyumbani?
Mimi sikujua.
ulikuwa nyumbani.
Si nilikuwa nyumbani?
Mi siendi.
Si ni January tu sijaenda nyumbani.
Siendi.
Kama unataka tukatatue vitu home, tuende mimi, baba, wewe, na huko mtukute mama huko nyumbani. Tuongelelee hizo vitu nyumbani tumalize. Mwenye atabaki nyumbani abaki, mwenye atakuja huku akuje.
Na unaenda peke yako. So in case kubaki, maybe wewe ndo utabaki. Sasa sijui. Mi sitoki hapa.
Unajua hapa ni town. Hatutaki kelele mingi. Lazima tukuwe na heshima kidogo. Badala ya kelele, tuelewane, nyinyi wote ni watoto wangu. Hakuna haja mfurugane huku na huku na huku. Hata majirani watashangaa, heshima itapotea.
Au majirani jana walishangaa nikigongwa na wanaume wawili. Eh? Aya, kama unasema Riaga si anajua ati nadanganya, mbona siende aite mapolisi wanishike? Juu anajua kenye nasema ni ukweli. Kwanza atakuwa ameweka false whatsoever. Mimi hakuna place naenda.
Sasa nikuulize, hawa wanaume wawili, huyu mwingine alitokaje, akaingiaje kwa hii maneno ya kupigana na wewe?
Uliza huyu. Huyu ndo alimuita. Huyu ndo anakuanga na credit ya kupigia watu wakuje wani jamani.
Huyo mwanaume mwingine ni mwanaume wa huyu na anasema mimba ni yake.
Mimba na ya yule.
Na mimi ana si yake.
Na yeye huyu anasingizia tu, amesimama mimba ni ya Riaga. Na huyo mwanaume anasema vizuri mimba ni yake.
Utaona.
Hiyo sasa tutaenda nyumbani wote. Hiyo mambo tutengeneze tu nyumbani, ama sisi, mimi na mama yenu wako, mama yako pia ongee, mimi niongee, tuone mambo tunayo.
Tuende nyumbani si wote.
Mi siendi.
Huyu Riaga baki tu kwa nyumba yake.
Siendi. Hivyo tu.
Na mimi siwezi enda nyumbani eti nimwache hapa na bwanangu. Kama ni kutoka tunatoka sisi wawili pamoja na wewe, tuende tukatatue mambo nyumbani mamangu akiwa.
Juu penye imeendelea itafika polisi itaingia katikati.
Polisi angeshaingia.
Najua polisi ikiingia katikati hiyo ndio inaisha.
Ndio haiwezi isha juu obvious polisi, hata polisi wakisema wakikuja wanajua tumeoana. Tuko na certificate tumeoana. Huyu anaingilia kama nani? Si ataambiwa aende akae nje, akishazaa mtoto aende afanye DNA.
Aya basi. Mbona mnipige na niko na mimba?
Uko na evidence ulipigwa?
Mnataka kuattempt murder?
Uko na evidence?
Mlikuwa mna record. Mi sikuwa nawaambianga mrecord everything, mlikuwa mna record. Hiyo ni evidence ingine. Na si ati hamkuwa mnajua, si ati haukuwa unajua. Ungeniambia, I know.
Wewe mbona huoni evidence ya ulikuwa attempted murder, ulikuwa unataka kuniua?
Nilikuwa nataka kujiua.
Hiyo Hiyo pia ni kesi. Hiyo ni kesi pia.
Achana mimi. Wewe achana mimi.
Na kweli Fei, hii kisu ulichukua unataka kufanyia nini?
Mimi sasa wanaume wawili wakishasimama hapo, msichana mmoja kibonge amesimama hapo, wanakuvuruga. Unataka nitoke mbio kama mwendawazimu nikimbie?
Sasa hii kisu ingemaliza hao watu watatu wote.
Hapana, ilikuwa tu ya kuwashtua. Mimi hata sina nguvu ya kujiua. Bado mtoto wangu hajazaliwa. Ilikuwa tu ya kuwashtua.
Sasa mwenye anapiga mwenzake na mwenye ameshika kisu,
Ni nani ako na makosa?
nani ako na makosa sana?
Na mbona alikuwa ananipiga?
Hata saizi tukiita polisi.
Nani atashikwa?
Ilikuwa self defense.
Self defense kuua watu.
Ilikuwa self defense.
Okay, basi enda ukaeleze hiyo kwa polisi ni self defense.
Sitaki kujua. Riaga ndo angeniripoti wa kwanza kwa sababu hii ni nyumba yake, aende aseme kuna intruder kwa nyumba yangu. Mbona hakuenda? Mbona hakuenda?
Sasa kitu tufanye, kama huyu Riaga hajarudi hapa, tuende nyumbani, akikuja apate nyumba yake iko bure, akipiga simu mwambie tuko nyumbani, kuja tuongee nyumbani.
Tupikange tukule. Mimi hakuna place naenda.
Twende.
Ah, mko na nguvu, mimi siendi.
Unasikia anataka si tuende tumwache kwa nyumba yangu ametulia na bwanangu.
Mimi nabeba nyinyi wote na pesa yangu, hakuna mwenye anatumia afya yake.
Mi hata naweza walipia nyi wote, sitaki hata mtumie pesa yenu.
Siendi.
Nitawalipia.
Siendi. Sawa. Bill Gates. Siendi. Kuwa na pesa yote unataka kuwa nayo. Juu ndio kenye nadhani niko hapa kufanya. Pesa. Siko hapa juu ya pesa.
Si hatusemi uko hapa juu ya pesa, tunasema tuende nyumbani tukatatue hii mambo nyumbani. Juu huku si kwetu, kwetu ni huko nyumbani.
Sikianga mambo Fei, ukisikia mambo utaishi muda mrefu.
Ah.
Ukuwe kichwa ngumu, muda inakatika.
Hata acha tu nikufe kesho. Lakini mi siendi. Hivyo tu. Umesema mnataka kungoja Riaga, acheni tupike. Hivyo tukimngojanga.
Mnapika nini? Wewe hata uko na hiyo nguvu ya kupika.
Basi upike.
Sasa unataka kupika, unapika kwa nyumba gani?
Si hapa.
Kwa jiko ya nani? Kwa vyombo zilibaiwa na nani?
Hapa. Hapa.
Kama nani?
Haya sijui. But mi sitaki kujua hapa. Mi siendi.
We bado ni msichana.
Mdogo sana.
Wanaume wako wengi, utaona wengi na watapita.
Lakini sasa nitoe hii mimba kwa sababu kuna wanaume wengi.
Utaona wazuri, utaona wabaya. Sasa hao hatujasema utoe mimba.
Haya basi, unajaribu kuniambia nini?
Yako inakuja tu, iko njiani. Na itatendea tu vile imetendea huyo. Hata wewe utatoka,
Atafute mtu, apate mtu, mwanamke mwingine akuje aingilie ndoa yake.
utaacha nyumba yako, utapata mwingine ameingia, utafikiriaje?
Usikie vile mtu usikia.
Mi sijaingilia ndoa ya mtu yeyote.
Ukipata mtu ameingia kwa yako sasa,
Na mbona unaingilia wenyewe kama huwezi ingilia?
Ingekuwa nimeingilia hii ndoa, ningeshatoka, nikachukua hizo makaratasi zenyu ama hizo legal stuff.
basi tuende. Kama hujaingia basi tuende nyumbani.
Hapana, mi siendi. Enda tu, ulikuja peke yako, wewe rudi.
Sasa umekwama hapo ya nini?
Mi sijakwama.
Na mbona tuendi?
Juu sitaki.
Unataka kuishi wapi?
Na ashaacha masomo, alikuwa shule, alitoroka shule, anakuja hapa, anakuja kusema oh sijui nini. Nyinyi mko nyumbani mnalipia mtu fees, yeye ametoroka shule. Sijui kama amekwambia ametoroka shule.
Mi sijatoroka.
Unafanya nini hapa na watu wako shule?
Sasa
Nilikuja huku juzi.
we leo ni siku gani?
Amekaa hapa siku kama tatu, leo ni siku ya tatu.
Saa hii wenzako wako wapi?
Wanasoma.
Wewe ulikuwa unasoma?
Ni kazi ni kunipigia tu simu, tusaidie na pesa, tulipie Fei pesa, tusaidie pesa, tulipie Fei fees.
Ulikuwa unasoma?
Pesa zangu zinaharibika bure. Msichana ako hapa anarukaruka akibeba mimba.
We tuende nyumbani.
Mi siendi.
Tuende nyumbani kesho asubuhi amkia shule. Achia mwenzako aendelee na maisha yake.
Na hata si lazima aende shule. Mimi nataka kama ni kwenda nyumbani tuende nyumbani tukatatue hizi vitu. Tukirudi nijue ni Fei anarudi ama ni mimi narudi. Kitu moja, na kama ni hiyo Riaga tumpigie simu tumwambie Riaga kuja nyumbani. Tutatue. Kama ni mimi narudi Nairobi nirudi. Kama ni yeye mimi sitakuwa na shida, arudi. Mimi sina shida.
Fei kabisa kabisa, sasa umeamuaje?
Siendi.
Uendi?
Siendi.
Uendi kwa nini?
Siendi. Sipatiani reasons zangu lakini siendi. Hivyo tu.
Sasa hapo sasa itafika serikali itaingia katikati.
Ah, waingize mtu yoyote, mi sitaki kujua.
Juu sasa kama usikii mambo,
Mi
Hata haezi heshimu baba yake. Baba yake ako hapa anamwambia aende akuheshimu. Ako tu. Hakuheshimu, hakupei heshima. Anakwambia haendi, hakusikizi.
Doreen unakuanga joke. Sasa umetafuta baba. Jana wanaume wawili walishinda kunitoa kwa nyumba. Umetafuta. Sasa baba ataniambia nini nitoke kwa hii nyumba? Siendi.
Si ati nakuambia nini, we umekwama kwa nyumba ya mwenzako. We mwenzako amekubali makosa yake. We sasa kama umeshakubali makosa yako, si twende?
Hata mi nimekubali. Consequence ya makosa yake ilikuwa mi kupata mimba. Eh? Na sasa consequence yangu si kuenda, ni kubaki hapa hadi nijifungue.
Hapana. Kujifungua, Riaga pia amekubali anaweza kurentia wewe nyumba yake.
Amekubali, hata ameambiwa atarentiwa nyumba. Akae hapo.
Si uishi huko, atashughulikia hapo penye huko huko. Ukishazaa mfanye hiyo DNA upate kama mtoto ni yake ama ni ya yule, basi. Akipata ni yake akubali kuchukua akuchukue.
Mi siendi. Siendi. Bold and capital. I'm not going anywhere. Huwa sasa ni kama mimi nilikuwa namwambianga, oh Doreen nilipe kuna help.
Unajua maisha yenye nimepitia na mama yenu mpaka mkue hivi. Unajua tumepitia gani?
Na mi hiyo ndo kenye sitaki kupitia ati na,
Ndio unaingilia sasa. Juu sababu ya kichwa yako ngumu hiyo. Kama huwezi kunisikiza utasikia nani sasa? Kuna mwenye atakuongelesha usikie? Tangu mkue hivi unajua nimepita na mama yenu kiasi, nimesumbukana kiasi gani? Sasa wewe pia vile huyu anapitia, pia wewe utapitia. Utaenda huko usione huyu ni mwanaume, wanaume wako na utapata na
Na niko na wao lakini sitaki. Kwa hiyo nitakuwa na waste time yangu.
si ndio hizi ndio umeanza. Hizi ndio sasa umeanza ku wasting time.
Mbona una waste time kwa Riaga na unajua vizuri Riaga hawezi kuoa ako na bibi?
Mi si waste time. Na sitaki kuoleka. Ni nini uelewi?
Basi utoke basi uende, unafanya nini kwa watu wameolewa?
Si tuende nyumbani.
Mi siendi, siendi.
Mbona umekwama?
Kama nyi bado mnataka kuendelea na hii conversation, niwaache muendelee kuongea wawili, mkitaka mbebane mwende Ukambani, I'm not going anywhere.
Tutakutoa sasa.
Ah.
Ama wewe ni kichwa ngumu, utajua mimi pia ninakuanga kichwa ngumu.
Sawa.
Nimejua wewe kuanzia mtoto mpaka saa hizi wewe ni mama.
Siendi. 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 Hiyo story tumefunga? Asanteni sana. Naenda kutafuta kitu ya kupika. Nimeenda. Mkitaka mbaki hapo nyinyi wawili.